Siku ya Jumamosi iliyopita Tanzania ilishuhudia klabu ya Simba kwenye mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika hatua ya robo finali wakipoteza kwa margin kubwa ya magoli, goli 4-0 pale Johannesburg. Na wewe Oscar mchambuzi ulikuwepo pale pale. Nataka kupata picha ndogo tu ya ile siku ile, Simba ni namna gani ambavyo walikuwa na ile shock ya goli 4 kwa upigo ule, wakati watu walikuwa wanategemea Simba ipo kwenye ubora wake mkubwa sana. Kisha turudi kwenye mchezo huu wa leo.
Kunaweza kukawa kuna vitu viwili ambavyo naweza nikavizungumza kwa haraka haraka. Cha kwanza ni kwamba Simba ni kama alikuwa hana match fitness, kwa sababu kumbuke wakati anaenda kucheza na Kaizer Chiefs, Simba alikuwa amepitisha siku 12 pasipo kucheza mechi yoyote. Utakumbuka hapo katikati kulikuwa kuna mechi dhidi ya Young Africans ambayo haikuchezeka. Tangu alivyocheza na Kagera Sugar mara ya mwisho kwenye Azam Sports Federation Cup, Simba alikuwa hajacheza mchezo mwingine wowote. Kulikuwa kuna mechi katikati pia ya Coastal Union, nayo pia iliahirishwa. Kwa hiyo ni Simba ambayo alikuwa na siku 12 za kufanya mazoezi tu pasipo kucheza mchezo wowote. So to me, ile situation ilikuwa na impact kubwa kwenye mchezo wenyewe. Lakini kitu cha pili ni Simba ambayo kama ilikosa adabu kucheza dhidi ya Kaizer Chiefs, kwa sababu unacheza ugenini kwenye hatua ya robo finali. Ukitazama kikosi cha Simba kilichoanza dhidi ya Kaizer Chiefs ni kikosi kile kile ambacho kilikuwa kimeanza mchezo dhidi ya Yanga ambao haukuchezwa pale Dar es Salaam. Maana yake mbinu za Simba kwenda kucheza na Yanga ndio sehemu mbinu ambazo Simba walikuwa wanakwenda kucheza dhidi ya Kaizer Chiefs. Nimesema walikosa adabu kwa msingi wa kutoheshimu wapinzani. Simba alianzisha 3 attacking midfielders kwenye ule mchezo. Kulikuwa kuna Bwalya, kulikuwa kuna Miquissone, kulikuwa kuna Clatous Chota Chama. Yes, wanaweza wakaanza Simba hivyo na wamekuwa wakianza mara nyingi, lakini wanaweza wakaanza hivyo wakati wanacheza nyumbani, wanahitaji kupata matokeo ya ushindi, lakini pia wanaweza wakaanza hivyo dhidi ya timu ambayo haina nguvu kubwa ya kuweza kuwatikisa. Kwa hiyo kimsingi sikuona kama kulikuwa kuna sababu yoyote ile ya kuweza kuanzisha washambuliaji wengi kwenye kile kikosi, na Simba matokeo yake wangeweza kuweka wachezaji wengi wenye asili ya kuzuia. Yuko Mzamiru Yassin ambaye amekuwa sehemu ya injini za Simba pale kwenye midfield. Yuko Erasto Nyoni ambaye amekuwa mkongwe, ana perform sana bila kujali kwamba siku hizi amekuwa akipata muda mchache sana uwanjani. Hawa ni aina ya watu ambao wangeweza kuwa introduce kwenye kikosi wakawa na striker. Pengine Simba isingeshinda, lakini isingefungwa pia idadi kubwa hii ya mabao ambayo walifungwa ugenini.
Jumamosi kesho kutwa na mchezo marejeano. Sasa hizo ndo sababu ambazo wewe kwa mtazamo wako uliona ziliangusha Simba ugenini. Sasa nyumbani, uwanja wa nyumbani, ni vitu gani wazingatie ama Simba na benchi la ufundi la Didier Gomes, vitu gani wazingatie ili angalau mchezo unaofuata wapindue meza kibabe na tuone Simba nusu finali?
Kwa bahati mbaya sana alifanyika makosa makubwa kwenye ule mchezo wa kwanza ambayo yalipelekea kichapo kikubwa. Maana yake kuna gharama kubwa ya makosa ambayo yalifanyika kule Johannesburg nchini Afrika Kusini, na hii mechi ni mechi ya kujilipua. Yaani ukiniuliza kwa maana ya maoni yangu, hii ni mechi ambayo Simba anapaswa kujilipua kwa sababu anapaswa kwenda kushambulia walau kupata magoli mawili kwenye dakika 45 za kwanza. Simba hana cha kupoteza. Umeshafungwa mabao 4, hauwezi ukaenda kucheza kwa tahadhari. Tahadhari kubwa kwenye mchezo huu. Yes, utahitaji kujilinda kwa sababu Kaizer Chiefs akipata bao moja, pengine tunaweza tukashuhudia mechi inakwisha mapema zaidi. Kwa hiyo kunaweza kuwa kuna tahadhari kidogo, lakini mechi ambayo inahitaji zaidi kuteki risk. Kama aliteki risk akapoteza, anapaswa kuteki risk kubwa ya kujilipua kwenye hii mechi. Wana Bernard Morrison ambaye hakusafiri na timu kwenye mechi ya kwanza, ni very explosive player. Lakini pia ukumbuke Bernard Morrison alicheza na alikuwa mchezaji wa Kaizer Chiefs, anafahamu Kaizer Chiefs, anafahamu utamaduni wao, amecheza pia Afrika Kusini, na kwa ubora aliokuwa nao anaweza akawa na kitu cha kitofauti. So to me, mchezaji aina ya Bernard Morrison ni mchezaji ambaye anapaswa kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza kwenye mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs wa nyumbani. Lakini pia kwenye idara ya kiungo kunapaswa kufanywa nyongeza. Mtu kama Mzamiru Yassin, there's no way unaweza ukamwacha kwenye kikosi. Mzamiru Yassin kwa kazi ambayo ameifanya msimu huu na Simba kuifikisha hatua ya robo finali, kama angekuwa ni mchezaji wa kigeni, pengine tungekuwa tunazungumza mchezaji ambaye anakwenda kusajiliwa kwa mamilioni ya pesa, lakini kwa sababu tu ya Utanzania na kwa sababu is not photogenic, si mtu mwenye mikasa mingi kama watu wanamchukulia poa, lakini bonge moja ya midfielder ambaye anaweza akawa na impact kubwa. Kwa hiyo kwa haraka haraka, hayo ni maeneo mawili ambayo nadhani yanahitaji kuweza kufanyiwa mabadiliko, na hawa watu wanaweza wakawa na kitu cha kitofauti cha kuweza kuongeza kuelekea mchezo huo.
Haji Manara ameonekana karata turufu sana nzuri wakati huu kutengeneza hamasa kwa mashabiki pia na baadhi ya wachezaji wake. Nafasi ya Manara kwenye mchezo wa marejeano.
Manara hachezi.
Yaani Haji kazi yake ni kuambia watu wa Simba waiunge mkono timu, kuwaaminisha kwamba kuna possibility ya kuweza kusawazisha hayo mabao na timu kuweza kuqualify. Kwa hiyo kuna mchango kidogo sana. Kwa bahati mbaya sana tunatengeneza mazingira ya mpira wetu kuchezwa zaidi nje ya uwanja kuliko uwanjani. So to me, yeye ni afisa habari, nafasi yake ni afisa habari. So afisa habari haendi kucheza, hakai kwenye benchi la ufundi. Sasa sidhani kama kuna kitu chochote ambacho Haji anaweza akabadilisha. Kazi yake yeye ni linki kati ya klabu ya Simba, wanachama na mashabiki. Ndiye mtu kati ambaye anachukua wanachosema mashabiki akawasilishe kwenye management, lakini pia kuchukua kinachotoka kwenye management kukileta kwa watu. Kwa hiyo Haji haendi kucheza. Kwa hiyo mimi sidhani kama Haji anaweza akapindua matokeo. Tungekuwa tunashindana kwa nani ana uwezo mzuri wa kuzungumza na kuconvince watu kwenda kujaa uwanjani. Unajua kujaa uwanjani hakuipi Simba point 3. Na kwa bahati mbaya bado tuna sheria zile za COVID ambazo haziruhusu pia kuwa na full house. Kwa hiyo Haji ataendelea kuplay role yake, na namuona anaendelea kufanya kampeni nzuri sana ya kuwatia moyo wana Simba na kuwaaminisha kwamba Simba bado anao nafasi ya kwenda kufanya vizuri kwenye mchezo huu, lakini Haji hachezi. Kwa hiyo yes, hawezi kupindua matokeo yoyote uwanjani.
Bwana Oscar, shukrani sana kwa muda wako. Bwana Haji hachezi na Haji anasema ama zetu ama zao, ama zao ama zetu. Jumamosi Simba akiwa uwanja wa nyumbani dhidi ya Kaizer Chiefs. Mchezo wa kwanza Simba ashakula goli 4. Nini kitakwenda kutokea? Ni swala la kusubiri na kuona Simba wanajilipuaje. Hivyo hivyo ndivyo alivyomaliza Oscar Oscar, mchambuzi wa soka kutoka hapa mkoani Iringa ambako tumekita kambi. Mimi ni Isike Fredi, Abu Ramadhani yuko hapa pia, Dick Ruth yuko hapa. Ciao.